Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa zayyanahu bil-aqli wa sharrafahu bil-iman wa karaha ilayhi al-kufra wal-isyan. Amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia katika fadilatu dhikri, fadilatu la ilaha illa Allah. Tazungumzia kuhusiana na ubora wa hili tamko la ilaha illa Allah. Anasema hadithi iliyopokea na Jabir radhiyallahu anhu annahu qala, Mwenyezi Mungu amwie radhi kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu duai alhamdulillah. Anasema Mtume, ubora wa dhikri ni kusema la ilaha illa Allah na bora ya dua ni kusema alhamdulillah. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Kwa kutokana na hilo ni kwamba dhikri ziko nyingi, lakini lililo bora sana ni hili tamko la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata Mtume Muhammad katika hadithi nyingine anasema jaddidu imanakum bila ilaha illa, zifanyeni upya imani zenu kwa kutamka tamko la la ilaha illa Allah. Kwa sababu wakati fulani imani inaweza ikafifia mpaka mtu akaona kwamba hata kufanya twaa ni jambo la kawaida tu, ni jambo la hiari. Kuswali ni jambo la hiari, mwenye akitaka aswali, akitaka. Ukiona hivyo jua imani yako imechakaa, na inafikia imani inafifia mpaka mtu anaweza akafanya maasi. Kwa hiyo Mtume anasema unairiniu imani yako kwa kutamka la ilaha illa Allah. Lakini hadithi nyingine anasema wa an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu annahu qala qala sala man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah hali ya kuwa ni mwenye kumtakashia Mwenyezi Mungu dini, mwenye kumtakasia Mwenyezi Mungu dini, hali ya kuwa ni mwenye kusema tamko hilo kwa ikhlas, ni kwamba ataingia peponi. Qila wama ikhlasuha, akaulizwa pale Mtume, pakaulizwa pale kwenye hadhara ya Mtume, Mtume, ikhlasu ni kitu gani? Qala, akasema an tuhjizahu an maharimillah, ni kujizuia na yale mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa Allah na ukajizuia na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, basi wewe ni peponi. Na hadithi iliyopokea na Abi Huraira anasema Mtume swalla salam, ma qala abdun la ilaha illa Allah illa futihat lahu abwabu samaa hatta yufdi ila al-arshi majtanaba al-kabair. Anasema hajasema mja tamko la la ilaha illa Allah illa futihat lahu abwabu samaa, ila hufunguliwa yeye milango ya mbingu, hata yufdi ila al-arshi, mpaka tamko lile linapenya mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini majtanaba al-kabaira, muda kwamba anajiepusha na madhambi makubwa. Kwa kutamka tamko la ilaha illa Allah ni kwamba tamko lile linaweza likapenya mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hayo ni pale mtu atakapokuwa amejiepusha na madhambi makubwa. Mtume saa salama katika hadithi nyingine anasema innal quluba la tasdau kama tasdau lhadid, innal quluba la tasdau, hakika nyoyo la tasdau, huwa zikapata kutu, kama tasdau lhadid, kama kinavyopata kutu chuma. Kinapokuwa chuma kimepata maji, basi kinaingia kutu. Sasa moyo wa mtu nao huwa ukapata kutu, ukachafuka. Kila pakasemwa pale ambapo Mtume amezungumza maneno haya, Wakauliza maswahaba, ya Rasulullah, wama injilauha? Sasa kama ni hivyo, kumbe moyo unapata kutu, ni kitu gani chenye kuondosha ile kutu? Kiwi yake ya kufuta hiyo kutu ni kitu gani? Mtume akasema dhikrullah wa tilawati alquran, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa kusema la ilaha illa Allah au subhanallah. Kwa kufanya hayo na kusoma Qur'ani ni kwamba ile kutu ndio sasa unaisafisha. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka mfahamu ya kwamba moyo nao huwa ukapigwa msasa, moyo nao huwa ukaoshwa, moyo huwa ukafuliwa, kama vile mtu anavyofua kanzu yake, anayofua kofia yake kuiepusha na taka, kadhalika moyo nao unafuliwa kwa dhikri ya Allah, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumaliza hadithi nyingine, Mtume anasema akthiru min shahadati an la ilaha illa Allah, kithirisheni kwa kusema la ilaha illa Allah. Kila pakasemwa, anasema Mtume akthiru min shahadati an la ilaha illa Allah qabla an yuhala bainakum wa bainaha, kithirisheni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki la Mwenyezi Mungu, kabla an yuhala, kabla hapajatenganishwa kati yenu na kati ya tamko la la ilaha illa Allah. Vipi kutenganishwa? Ni kwamba kabla hamjakufa, kithirisheni kusema la ilaha illa Allah kabla hamjatenganishwa nyie na hiyo la ilaha illa Allah. Maana ukifa huwezi tena kutamka la ilaha illa Allah. Kwa leo nimependa kuizungumzia hii la ilaha illa Allah. Siku nyingine nitakuja kuizungumzia la ilaha illa Allah. Mtu anapoitamka ni sawasawa amefanya ibada ya siku nzima, kwa sababu tamko la ilaha illa Allah lina herufi 12. Muhammadur Rasulullah lina herufi 12. Jumlisha hapo 12 jumlisha 12 unapata ngapi? Sawasawa umefanya ibada masaa 24. Kwa hiyo tuja kuipambanua tamko la ilaha illa Allah ni jambo kubwa sana kulitamka, isipite siku ila umetamka la ilaha illa Allah. Hapo utakuwa umeuosha moyo wako, utakuwa umeufua moyo wako kama unavyofua nguo zako. Kwa machache hayo, billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.